Yuboxtv.
Ya, namshukuru Mungu kwa siku ya leo, Pasaka ya leo, ambapo nimepata wageni wawili maarufu sana. Mgeni wa kwanza ni Mheshimiwa Mbunge Stanslaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana, lakini amekuja na mgeni anaitwa Tumaini Mkono ambaye ni mjasiriamali ambaye katika tukio la jana alihusika kwa kuchukuliwa mali yake. Lakini tumekuwa pamoja ndani ya muda mfupi, tumezungumza vizuri, lakini pia nilitoa maagizo kwamba afidiwe. Nashukuru fedha imepatikana ambayo ni ya mzigo wake alionunua, lakini pamoja na ziada ambayo itamsaidia sasa kuhakikisha anapata mzigo wake vizuri na anaendelea na majukumu yake. Lakini pia kwa taarifa tayari hatua zimeanza kuchukuliwa kwa wale wote ambao walihusika na tukio ile, na serikali bado inaendelea kuchunguza kwa kina na kuhakikisha kwamba matukio ya unyanyasaji katika mkoa wa Mwanza kwa jeshi la akiba na mtu yote jana, iwe ni kwamba tumeweka historia, iwe ni mwisho, na mkoa hautasita kuendelea kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hiyo sasa kumkabidhi fedha hizo Tumaini. Fedha hizi hapa bana.
Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru Mungu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama ambavyo tunafahamu leo ni siku ya mapumziko, tena ni siku ya sikukuu. Kikawaida ungepaswa uwe umepumzika na familia, lakini nikushukuru sana kwa mara ya kwanza toka ulivyolichukulia ili tukio pale jana kwa moyo mkuu sana kuhakikisha kwamba haki za wafanyabiashara zinalindwa na aina yoyote ile ya manyanyaso yanayoweza kutokea kwa watu wasiokuwa waadilifu. Na kwa kufanya hivyo ulichukua maamuzi sahihi na mazito kwa mara ya kwanza na kwa wakati. Nikupongeze sana kwa hili. Na hata nilipofikiria kumtafuta kijana aliyepata majanga haya na kuzungumza naye, lakini kuangalia tunamuinua vipi kutoka pale alipo ili aweze kuendelea mbele. Tunafahamu na wewe umekuwa ukikemea mara zote kwamba matukio haya ni mengi, lakini mara nyingi yanakuwa hayana ushahidi, na la jana limetupa picha halisi ya kila ambacho kinatokea. Lakini nikushukuru sana tena kwa uamuzi wako na jitihada zako kubwa za kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo hawa hawaonei. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo letu sisi ni moja tu, mji wako ukiwa na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao kwa amani kama ulivyokubaliana nao kwenda kwenye maeneo ya biashara na wakatii bila shuruti, wakiwa na uhuru na amani, ndivyo ambavyo sisi tutaendelea kufanikiwa kwenye majukumu yetu, lakini hata kazi zetu na mkoa wako utaendelea kukua. Kwa tukio hili ulilolifanya ni tukio kubwa sana, na mimi sishangai kwa nini tunakuita mchungaji, sababu haya ni matendo ya kimungu zaidi. Na kwa msingi huo umemrudishia kijana mtaji, nafikiri ni jambo zuri, na mimi nitakuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kumuongezea kidogo walau 150,000 ili aweze kukua. Na wananchi watuelewe tu kwamba sio dhamira yetu. Dhamira yetu ni kuona vijana hawa wanaojitegemea wanakuwa, lakini kama unavyofahamu kwenye kundi la watu wengi wahuni hawakosekani. Kwa hiyo jambo letu kubwa ni kushukuru tena kwa kushughulika na watu wa aina hii wanaotaka kuchafua halmashauri yetu, ambao kiukweli unahangaika na unatushirikisha katika kuijenga iwe ni moja ya halmashauri za mifano. Kwa vyote vile, mkuu, hatutaunga mkono juhudi za watu wachache ambao wanataka kuturudisha nyuma, na badala yake tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake kwa kuendelea kufikiria kutupa fedha za kujenga masoko ili ndugu zetu waweze kukaa kwenye maeneo ambayo yatakuwa rafiki. Na wakati ule ambao tunadhani kwa bahati mbaya au nzuri wamekwenda kinyume, tutumie nafasi hizo kuwaelimisha ili waelewe kwamba dhamira ya serikali yao sio kuwanyanyasa bali kuwatengenezea mazingira bora ya kibiashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuunge mkono, na tunafahamu matukio ya hivi yametokea mengi, lakini wananchi watusaidie kama walivyofanya hivi. Tukipata ushahidi inakuwa ni jambo jepesi zaidi kama ulivyochukua hatua na hatimaye kuweza kukomesha kabisa matukio ya namna hii. Hii ni 150,000, nimuongezee pale ambapo umetoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili na mimi nimtie moyo aweze kufanya shughuli zake vizuri. Na tuwaombe wengine wote kufanya kazi hizi kwa sababu ni kazi za wito.
Ni kweli.
Ni kazi za wito.
Na watu wetu watumie zaidi busara sana kuliko nguvu, itatusaidia sana kufikia malengo tuliyokubaliana. Mheshimiwa, nakushukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa ulezi wako mzuri.
Kwanza naanza kumshukuru Mungu wangu aliyoniumba, Mungu wangu chini ya jua, mamlaka ya Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Hata kwa neema yake kwa kuongea na nyinyi mbele ya vyombo vya habari, sio kwa akili zangu, sio kwa ufahamu wangu, bali kwa neema yake. Kwa jina naitwa Tumaini Simon, mfanyabiashara mdogo tu wa machinga. Kwa tukio tokea jana, namshukuru Mungu wangu kwa kila jambo. Pia napenda kushukuru serikali hata kuchukua hatua kama hii. Pia namshukuru mkuu wa mkoa na pia namshukuru mbunge kwa kufanya jitihada na juhudi kutuona na sisi ambao tuko chini tuwakuwa juu. Maana hadi kufika serikali kuingilia kati kuniita kwa kuona tukio la jambo nifanyia sio vema, hadi wakaniita kunitafuta. Kwani mimi ni nani hadi kutafutwa? Ukijiuliza sana, ukijiangalia huwezi kupata jibu, lakini ni makusudi ya Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anakuambia ukiniita mimi nitakujibu kwa wakati wangu, na pia nitakujibu kwa wakati unaotaka mimi, sio unaotaka wewe. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakushukuru, ni kwa neema yako hata kukutana mimi na wewe. Nikijiangalia jinsi nilivyo na wewe jinsi ulivyo, sio mtu wa kuongea na mimi, lakini ni kwa neema ya Mungu. Na pia namshukuru mbunge, ni kwa neema yako, ni neema ya Mungu. Pia napenda kumshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupangia sisi maeneo maalum ya kufanya biashara. Tunashukuru kwa serikali yake kwa juhudi zake hata kutulinda sisi, kwa sababu unakuta unapeleka sehemu biashara lakini unakuta matatizo kama hayo. Lakini kwa serikali yake, kwa serikali yake ametusaidia hadi sisi kufanikisha kitu kama hiki ili turudi katika njia. Na pia napenda kushauri wafanyabiashara wenzangu, wapenda kuwashauri kwamba maeneo tuliyopangwa, hebu tujitahidi kwenda katika maeneo tuliyopangwa ili tusiwe tukakutana mambo kama haya. Maana tukipangiwa maeneo tukianza kufanya biashara zetu, hautapata misukosuko ya aina yoyote ile au migogoro ya aina yoyote ile, kwa sababu unakuta tunafanya sehemu ambayo ni sehemu maalum ya biashara. Nashukuru.
Sawa.
Yuboxtv.